Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Mungu tuwabariki sana sana. Leo nimeona tupige stori kwa uchache hapa, tuwe tunaangalia na miwa hapa, lakini pia karibu mua, karibu tule mua hapa kama unatamani, karibu, karibu. Kwa hiyo leo nimeona tupige stori kwa uchache kabisa, na tafakari yangu ya leo inasema kwamba Mungu kama anakupenda atakupitisha katika jangwa ili akufundishe namna ya kulibadili jangwa kuwa bustani. Mungu kama anakupenda atakupitisha katika jangwa ili akupe maarifa na uwezo wa kulibadili jangwa kuwa bustani. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria kulingana na mapito ambayo nimewahi kupitia, vipindi fulani vigumu vya kukatisha tamaa ambavyo nimewahi kupitia. Vile vipindi vimeniongezea kipande kikubwa cha ufahamu, kipande kikubwa cha ujasiri, kipande kikubwa cha uvumilivu. Yaani nimekuwa mtu ambaye mambo mengi ninayoyakabili nayakabili kwa ujasiri mkubwa sana, kwa uvumilivu mkubwa sana na kwa ufanisi mkubwa sana. Nikaja kugundua kwamba kumbe Mungu alinipitisha kwenye yale maisha magumu, alinipitisha kwenye vile vipindi vya kukatisha tamaa ili niwe na uwezo wa kubadili jangwa kuwa bustani. Nikawa najaribu kufikiria, kuna wakati niliwahi kupita, nilikata tamaa kabisa. Nilikuwa mbele sioni, matumaini yalipotea kabisa, nguvu sina, yaani nilikuwa sioni chochote mbele. Kuna nyakati tu unapita huoni chochote. Najitahidi kupambana lakini bado hali ikawa ni ngumu kweli kweli. Lakini kupitia yale maisha na mapito niliyopita yameniongeza kipande kikubwa cha maarifa na uwezo. Yaani najiona kabisa kwamba bila mimi kupitia yale maisha magumu, bila kupitia zile nyakati za kukatishwa tamaa, nisingekuwa hivi leo, nisingekuwa na ufahamu huu nilionao, nisingekuwa na nguvu hizi nilizonazo, nisingekuwa mvumilivu hivi nilivyo, nisingekuwa jasiri hivi nilivyo. Leo hii naongea mambo ambayo mpaka mwenyewe nashangaa, lakini ni yamejengwa kwenye yale maisha ambayo na mapito ambayo nimewahi kupitia. Kuna mazingira najaribu kuyakabili ambayo naona kabisa bila mimi kupitia ule ugumu nisingekuwa na uwezo wa kukabili kama huu nilionao leo. Lakini pia kabla sijaendelea, nikukaribishe mua, karibu mua hapa, halafu ndo tuendelee kujadili taratibu. Mungu kama anakupenda atakupitisha katika jangwa ili akujaze maarifa yatakayokufanya uwe na uwezo wa kulibadili jangwa kuwa bustani. Mungu kama anakupenda atakupitisha katika jangwa ili akujaze uwezo na maarifa ya kulibadili jangwa kuwa bustani. Fundisho hili nimeona vema tujadili kwa sababu linahusu sana maisha yetu ya kawaida yanayotuzunguka, lakini pia tunajiangalizia kwenye kioo ambacho ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni watu ambao walipendwa sana, ni taifa teule ambalo lilipendwa sana kuliko mataifa mengine, na kule kupendwa na Mungu kuliko mataifa mengine kukawafanya Waisraeli wapelekwe katika nchi ya utumwa, ni kwa sababu Mungu aliwapenda. Mungu asingewapenda wana wa Israeli au wana wa Yakobo, Mungu asingewapeleka Waisraeli kule katika nchi ya Misri wakawe watumwa kwa miaka 400. Mungu asingewapenda Waisraeli, asingewapeleka katika ile nchi ya Misri kwenda kuwa watumwa miaka 400. Ila kwa sababu Mungu aliwapenda sana Waisraeli, ni taifa teule, alilifanya kuwa teule, ndio maana akawapeleka utumwani miaka 400.
Inajirekodi.
Yaani Mungu kama anakupenda lazima akupeleke utumwani miaka 400. Mungu alimpenda mwanadamu, ndio maana alipomuumba katika pale bustani ya Edeni akamwekea mti wa ujuzi na mema na mabaya, lakini akamweka na nyoka ambaye atamdanganya mwanadamu, mwanadamu ataingia kwenye utumwa wa dhambi. Ndipo Mungu atakuja kumkomboa kwa kumtuma Yesu Kristo, mtoto wa pekee wa Mungu. Kwa Hiyo Mungu kwa sababu anawapenda wanadamu aliruhusu waingie katika dhambi ili aje awakomboe. Mungu alimpenda Yesu akaamua na kuruhusu Yesu asulubiwe. Mungu kama anakupenda hataruhusu usulubiwe. Biblia inasema kwamba sauti ikatoka juu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yaani Mungu kama anakupenda hataruhusu uende utumwani. Mungu kama anakupenda hataruhusu usulubiwe. Mungu kama anakupenda hatakupitisha jangwani ili akujaze maarifa yatakayokufanya uwe na uwezo wa kulibadili jangwa kuwa bustani.